Prevent. Asante.
Milka, narudi kwako, niwie radhi na najumuisha eneo lako kama case study wenyewe wanasema, kwa sababu pia kipindupindu ni baadhi ya magonjwa hushuhudiwa katika eneo la Nyanza. Upokeaji wa dawa ama chanjo hii ya kipindupindu umekuwa vipi hususan katika eneo hilo, na kuna haja gani ya kupewa watu kwa wakati? Mbona isingepeanwa tu kwa wakati wote hii vaccine ya kipindupindu kama vile ambavyo tunapokea kama hiyo ya malaria sasa hivi kwa watoto?
Asante sana. Kwa kawaida utatambua kwamba magonjwa mengi ambayo tunapeana chanjo dhidi yao ni magonjwa ambayo yanaambukizana kwa haraka sana, na hayo maambukizi yanapotokea mara nyingi yanasababisha vifo ama ulemavu wa maisha, jinsi nilivyosema hapo mbeleni. Mkurupuko wa kipindupindu ukitokea mahali pamoja ni kwamba kuna shida, na ni kwamba si mtu mmoja atakayepata huo ugonjwa. Ugonjwa utakuwa wa watu wengi, na unapokuwa wa watu wengi una athari mbalimbali ya kibinafsi na hata kwa serikali na hata kwa budget na kwa uchumi na hospitali. The hospitals get stretched. Hawawezi kumanage hiyo hali kwa wakati huo. Hii chanjo ya kolera huwapo tu hospitalini. Kuna wakati watu wanataka maybe kusafiri wanaweza kupata, lakini kwa wakati huu ambapo kulikuwa na kaunti kadhaa zilizoathiriwa na mkurupuko wa kipindupindu, ilibidi tutoe kwa hizo sehemu kama vile Nairobi, Wajir County, kaunti ambazo zilikuwa na viwango vya juu vya maambukizi ya kolera. Kwa nini? Kwa sababu tulijua kwamba watu wengi katika sehemu hizo wamekuwa exposed to the virus, maybe kupitia maji, kupitia chakula. Kwa hivyo kuna wale walishajitokeza wakiwa wagonjwa, lakini wengine walikuwa bado wana maambukizi ambayo yalikuwa yajitokeze baadaye. Kwa sababu hiyo tukafanya hiyo mass vaccination ili kila mtu aweze kupata hiyo chanjo kwa wakati huo. Lakini ni chanjo iliyopo tu, ni kwamba haiko categorized under the routine immunizations ama chanjo ambazo zinatolewa kwa kila wakati kama vile hizi zingine zilivyotolewa. Lakini kunapohitajika ama kunapotokea hatari ya maambukizi ya kiwango cha juu ama cha watu wengi na ambayo itaathiri pakubwa sehemu fulani ya nchi, huwa kwamba hizo chanjo zinatolewa kama vile tulivyofanya Nairobi wiki mbili tatu zilizopita, kwa sababu kulikuwa na mkurupuko mkuu wa ugonjwa wa kipindupindu na ulikuwa unaendelea kusambaa katika sub-county mbalimbali. Tulikuwa Embakasi, kulikuwa Nairobi mjini, yani Starehe sub-county. So ikawa kwamba inaendelea kuathiri watu wengi, na katika kuathiri huko kwa watu wengi, madawa yanaendelea kupungua, wagonjwa wanazidi kuwa wengi hospitali, maambukizi yanaendelea kwenda juu, ndiposa ikawezekana ikapata kuonekana kwamba ni vyema chanjo ikitolewa ili wale watu, kwa sababu ugonjwa huwa hauingii tu kwa mwili na unaanza wakati huo, huwa kuna kipindi fulani ambapo inachukua vile virusi ama ile bakteria kuanza kuonekana kama ugonjwa. So tulikuwa tunataka wale wote ambao wameathiriwa wapate kutengeneza mwili wao uweze kupata kutengeneza kinga ambayo itapigana na hivyo virusi vya kolera kama haijajitokeza kama ugonjwa. So hivyo hiyo ndio sababu iliyochangia kutolewa kwa chanjo hiyo kwa kaunti husika. Hata polio wakati mwingine unaona kwamba tunapata one case maybe in Turkana, inakuwa kwamba border county zote ziweze kupata chanjo kwa sababu kuna exposure katika sehemu hizo. So huwa pia kuna kitu ambayo tunaita surveillance, tunaangalia huu ugonjwa uko hasa mahali gani, ndio chanjo ya watu wengi iweze kutolewa kwa wakati huo tu.
Na tukizungumzia chanjo hizo, nani mlengwa katika chanjo kama hii ya kipindupindu kolera? Nani anastahili kwenda kupata chanjo hiyo katika kama hili jiji la Nairobi?
Asante sana. Kabla niguzie swali yako, ningetaka kusema kuna chanjo ya kolera katika hii wakati ama kipindupindu, lakini watu wasisahau pia kuna ile tunaita the basic, ile primary hygiene, usafi wa maji, usafi wa chakula na usafi wa mahali tunaishi. Hiyo ndio itatukinga sana kabla hata tulete chanjo. So ile watu wanafaa wapate ni ati kuna chanjo, lakini pia usafi lazima uzingatiwe, kwa sababu ukiuliza kama watu wengi wenye wamepata kipindupindu kwa hii wakati watakwambia hawajui walipata aje, sababu alikula mahali Akumbuki, hata hawezi jua. So kuna mtu mmoja ama wawili wenye maybe hawazingatii hiyo usafi. Katika sasa swali yako ni ati ni watu gani wanakuwa targeted. So ile tunaweza sema ni ati kila mtu ako na risk ya kupata kipindupindu, hasa hii wakati bado haijaisha. Wenye wanafanya mahospitali wanaona bado kuna watu tuna admit ama kuna watu wako kwa hospitali hata saa hii wako na hiyo ugonjwa. So hatuwezi
Ukisema kila mtu unamaanisha mtoto, mtu mzima, umri gani labda?
mtoto, mtu mzima, mtu hata mjamzito, kuna watu, kila mtu kwa wakati huu kipindupindu haiwezi chagua mtu. Na kwa hivyo chanjo pia hatuwezi chagua tutapatia huyu, tutakosa kupatia huyu, kwa sababu kila mtu ako na hiyo risk ya kupata kwa wakati huu juu kuna hiyo mlipuko. Asante.
Asante sana. Huyo ni Daktari Peter Gakuna na vile vile tunaye kwenye mtandao wa Zoom Milka Akala wakiendelea kutufafanulia masuala ya chanjo. Tukirudi tutakuja kuangazia chanjo pia ya COVID-19. Je, ina umuhimu wowote kwa sasa hivi?